Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Najua Watanzania wengi wakiniangalia tu hivi kwenye TV au kwenye vyombo vya habari wanakuwa washanifahamu, lakini pia napenda kuwatambulisha mimi Karim Mandonga Mtukazi, niko hapa, nimepata ubalozi discount, wakawa wakijua kabisa kwamba ubalozi wangu mimi sitaufanyia masiara na nitakuwa na nidhamu nao kiasi kikubwa sana, kwa sababu najua kwenye maisha siku zote binadamu yote anayofeli ni yule binadamu asiyojitambua. Ili uonekane na wanadamu umejitambua, iweje ufanyeje ili uonekane umejitambua? Mimi Mandonga Mtukazi ninachotambua cha kwanza ni nidhamu. Wanasema nidhamu ikianzia nyumbani kwenu, ukamheshimu baba yako, mama yako, ukamheshimu mkeo, ukaheshimu wanao, naamini hata mtu utamuona nje utaendelea kumheshimu sana. Kwa hiyo tukawa tukijua kabisa kwenye nafasi ya maisha, NIDHAMU ni jambo kubwa sana kwenye maisha yako. Na NIDHAMU sio kitu gani? NIDHAMU kuondokana na makundi ya kiuniuni. Mara umeonekana umelala baa, unakunywa bia baa, umeonekana huko nchanganyikeni madisco, huko yani ni vitu vya tofauti tofauti, kisa kukutwa na kashfa fulani ambayo kashfa ile inakuhusu na wewe ukionekana. Mimi naamini kabisa hata Mungu pia apendi vitu hivyo. Kwa hiyo Watanzania wengi, ili tufanikiwe na ili tubadilishe maisha yetu hapa tulipo, tuwe na nidhamu. NIDHAMU inamkaribisha busara. Busara haiwezi kutangulia kabla nidhamu, ila nidhamu inamkamilisha busara. Mimi naamini kabisa. Kwa hiyo kama sasa hivi Mandonga Mtukazi, kikubwa kinachonilinda ni nidhamu yangu. Kwa hiyo naamini busara zitakuwa nyingi na zitanifuata nyingi kulingana na mimi nidhamu niliyokuwa nayo.
Mandonga, tumeshuhudia umepata mkataba mzuri na umeahidi kufanya vizuri, lakini juzi kati hapo kuna tukio ambalo lilitokea la bondia mwenzenu Hassan Mwakinyo kupata adhabu kutoka katika shirikisho lenu la ngumi. Ile imewapa funzo gani nyie kama mabondia wazao?
Unajua huyo bondia ulionitajia sasa hivi, huyo Hassan Mwakinyo ni mtu ambaye alikuwa simfahamu kwa Tanzania, na niliweza kumfahamu baada ya juzi kutokea changamoto zake katika mchezo wa boxing kuto kufika pale, ndo nilipoanza kujua kumbe Tanzania tuna bondia anaitwa Hassan Mwakinyo, ndo niliweza kujua. Kwa hiyo kwa yale aliyoyafanya kisheria, maana wanasema mchezo wetu unaongozwa kisheria. Ndio maana unapoenda kupigana, cha kwanza unasaini mkataba. Unaposaini mkataba huo, iza umekufa, iza umezulika, huwezi kumfungulia kesi mtu aina yoyote, kwa sababu tayari umehakiki na umekubaliana nao. Kwa hiyo kwa BMT, chama cha mchezo wa boxing, rais wa chama cha ngumi, adhabu alompa Hassan Mwakinyo ni sawa, kwa sababu mabondia wengine tuwe na nidhamu na tuweze kujua nidhamu ni kitu gani. Ukikosa kuwa na nidhamu huwezi kuwa na busara, manake busara inafuatana na nidhamu. Kwa hiyo utapoanza kuwa na nidhamu, mimi naamini busara itakufuata. Kwa hiyo mchezo huu tukiuletea dharau, naamini hatutaweza kufika mbali na tutaweza kufuatwa na watu wengi. Sasa ili tufuatwe na watu wengi, lazima nidhamu iwepo. Ukikosa wewe nidhamu, kuna watu wapo watakuadabisha, nidhamu utakuwa nayo tu. Kwa hiyo adhabu alompa ya faini walioweka chama cha ngumi na kumfungia kwa muda huo, naamini kabisa hiyo italeta changamoto kubwa sana hata kwa mapromota. Mapromota wanatugia pesa zao, wanazitafuta kwa tabu, wanakuja wanatusainisha bondia kabla ya kupigana, wanakupa pesa ambayo hiyo pesa unajiandaa wewe kwa mchezo wako utaofuatia hapo baadaye, ili uje umaliziwe pesa yako yote. Zamani tulikuwa tunateseka, promota anakuchezesha ngumi, ila alokupa advance, mchezo wa ngumi kisha hela hakuna tena, maana amepotea. Lakini sasa hivi imekuwa nafuu. Bondia unasaini kabla ya mechi, unachukua nusu, na siku ya kwenda kupima uzito, rais wa chama cha ngumi anakuwa ameshapelekewa pesa zote. Kwa hiyo kesho wewe unacheza, sio unamdai mtu, unashuka kwenye ulingo unakwenda kwa rais wa chama cha ngumi anakupatia pesa yako. Kwa hiyo mimi naamini nidhamu ni jambo bora sana.
Mwisho kabisa, Mandonga, tutarajie lini kukuona ulingoni? Maana tuliambiwa kwa sasa hivi umepumzishwa, unarejea lini?
Bwana, mimi kwa bondia wa kwanza Tanzania aliweza kuwasababisha bondia wote wajue haki za mchezo wa ngumi. Kwa mabondia kwa mwaka anataka acheze mara ngapi, kwa mwezi acheze mara ngapi. Bondia kwa mwezi anatakiwa acheze mara 4 sheria ya ngumi. Ya Kwa sababu kila baada ya wiki moja bondia anacheza pambano bila shida yote. Na hiyo wengi walikuwa hawajui. Nashukuru Mwenyezi Mungu, chama cha ngumi kimewatangazia sasa hivi wote wanajua kwa mabondia kila baada ya wiki moja anastahili kupigana. Ila anategemea atakavyopigana ile pambano lake aliathirika kiasi gani, alipata cutting anaweza kusababisha miezi mitatu, alipigwa KO anaweza kusababisha miezi mitatu. Lakini zidi hapo ni kupigana tu, hakuna mada nyingineyo. Kwa hiyo na wataarifu mabondia wote, nidhamu itawasababisha wafike mbali zaidi.
Karimu, sasa umeshamjua Hassan Mwakinyo, unamtamani ulingoni eh?
Siwezi kumtamani kwa sababu weight yake ni ndogo sana na mimi weight yangu ni kubwa sana, kwa sababu mimi nilikuwa ni middleweight. Kwa hiyo sasa hivi nacheza middleweight, nacheza na Cruz. Yaani Cruz ambaye ni mtu mwenye kilo 80 kwenda 90. Kwa sababu Mwakinyo ana kilo zake ndogo sana, ndogo sana. Kwa maana kutana ngumi yangu anaweza kaenda mochwari moja kwa moja. Ikawa shida. Yeah.
Kwa hiyo lini wewe haujasikia chochote?
Mimi niko kwenye mchezo wa boxing na hivi sasa hivi nishasaini pambano la mwezi wa 11 tarehe 25, na Mungu akipenda, na vile vile hapa natoka saizi naenda kwa promoter mwinginewe ambao PAF wamenihitaji, nataka nikaongee nao kama itawezekana, na mimi litakwenda viral duniani. Kwa hiyo mimi bado mapambano hayajanitosha, nataka nipigane zaidi.
Ukiwa
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.